Oyuncak san,
Okay.
aşktan salıncak gibi sallanmam. O kadar cahilim ki hayalini bile kurmam. İmkansız sevginin
Basi hatimaye na sasa ni katika sehemu ya 193 ya Love and Secret, yani 193 ya mapenzi na siri. Na hii ikiwa sauti ya The Viper Mapi DJ wa Magic Voice, The Supernatural Voice, Voice of Africa, The Voice Killer. Nambari ya kibiashara, nambari ya kibusiness ikiwa ni 0713098636. Tunasema ukinitafuta kwa shughuli zingine za MVC basi ita sound good sana. Naendelea kusisitiza kwamba hii ndio nambari ya kibiashara. Usikubali watu ambao wanakuwekea namba zingine chini, alafu anakuambia tupigie tukutumie, alafu kisha tuma unaibiwa. Ukiibiwa unarudi kwangu tena kwamba nimetuma pesa sijatumiwa movie. Safari hii tumesema ustaarabu tutaweka pembeni, kwa sababu kila episode huwa tunatangaza hii namba. Sasa inakuwaje unashindwa kuelewa tena? Na wewe upo MVC, chama la wajanja zaidi TZ, wewe ni mjanja pia. Basi bila ya kupoteza time, moja kwa moja nikuchukue na nikupeleke katika sehemu ya 193 ya Love and Secret, yani 193 ya mapenzi na siri. Na hii ikiwa sauti ya The Viper Mapi DJ wa Magic Voice, The Supernatural Voice. Tunasema kwamba mwaka huu mambo ni bolbol.
Hatam belki kalbi oyuncak sanmam.
Hatası
Okay, kumradhi, katika episode iliyopita mambo yaliweza kuishia hewani hewani tu.
çocuğu
Najua ulishangaa sana.
Ali, ben ne yapsaydım?
Hii tokana na hitilafu ya umeme kidogo, lakini burudani bado iko mule mule.
Hastaneden
hastaneden ayrılmadı ama o
Basi alimwambia kwamba hukutakiwa kumuonyesha pale hospitalini.
istiyorsun anne.
Una maana gani?
kızın babası onu öldürdü.
Unajua baba yake ameweza kumuua mtoto wetu, lakini bado Ali hawezi kuliona hilo, anashindwa kumkataa huyu binti.
Ve Ali bile içmedi. İşim var bu adam.
Sasa wewe nini Ali? Achana naye. Kwani unaendelea kumfuatilia? Alimwambia mama, kwa sababu ninampenda.
Anlıyor musun?
Unaelewa hilo? Nazungumzia upendo hapa. Ninampenda sana. Hebu kusanya mawazo yako wewe. Acha ujinga. Kwa miaka mingapi umekuwa ukimkimbia huyu mtu, afu leo uje kusema unampenda?
Adamdan
Unampenda nini sasa?
Onu görünce
Anasema pindi ninapomuona basi wananikumbusha kila kitu ambacho nilikuwa tayari nimeshajaribu kusahau.
benden canlandı. Yalana ben
Unajua muda mwingine nilikuwa ninazama kwenye uongo ambao nilikuwa namwambia Aldijan ya kuamini kwamba yeye ameshakufa, lakini haiko hivyo.
ben de yaşıyorum.
Bado anaishi, tena mbaya zaidi anaishi ndani ya moyo wangu.
Ben Ali'yi seviyorum.
Nampenda Ali mama, nampenda sana.
yap.
Anamwambia usisubutu kufanya hivyo Ozlem.
Bu adamdan sana hayır
Huwezi kupata chochote kutoka kwa huyu mtu. Baki na Aldijan, mfikirie mwanao.
Ne?
Akamwambia mama, Ali ameshaachana maisha yake yote ya zamani.
Eski hayatını tamam. Silahı bırakmış.
Ameacha kutumia silaha saizi na ameshatubu.
Sade tertemiz bir hayat kurmuş.
Ametengeneza maisha mapya ambayo mimi nilikuwa nayahitaji siku zote.
ama Sevda
Akamwambia lakini hawezi kumwacha Sevda, unaelewa hilo? Wanapendana na Sevda. Amesema atamwacha.
Geçmeli.
Lazima amwache.
Oğlumuzun katilinin kızıyla
Sitaweza kuacha aendelee kuwa kipofu kwa binti ambaye babake amemuua mtoto wetu.
baba olmayı her şeyden çok
Nitafanya kila njia aweze kuwa pamoja na mimi pamoja na Aldijan.
ailemizi yeniden kazanacağız.
Nitatengeneza familia yetu mpya mama. Nahitaji kuwa na Ali, tuishi pamoja. Okay, tunarudi kwa Sevda akiwa anaendelea kutoa huduma kwenye huu mgahawa, huku Ali pamoja na mzee wanapiga story. Sasa mpaka sasa hajajua chochote eh?
Bilmiyorum.
Amesema hajafahamu bwana. Angefahamu nafikiri ingekuwa hivyo, lakini usimwambie.
Kaçırma söyle.
Usije ukathubutu kumwambia lolote lile. Hapana, siwezi kufanya hivyo.
Gibi haberi arkada kalmış.
Kama jinsi tulivyokuwa tumeongea mwanzoni. Na hapa ipo katika mikono salama, wala usiwe na wasiwasi wowote.
Helal. Abi.
Amesema najua brother, na ndio maana niliomba msaada wako.
Böyle Çok sağ ol.
Kwa hiyo Ali ndiye ambaye alimtafutia Sevda hapa kazi, lakini Sevda ajui, anajua pengine Ali hapa ni mgeni na wala hafahamiani na huyu jamaa. Basi tunarudi tena upande wa pili ambako yuko Ozlem na mama yake pamoja na Aldijan.
Ben kararımı verdim.
Amesema mama, mimi tayari nishaamua.
Meydanı okutalım.
Sitaweza kumwacha huyu binti aweze kushinda.
yapmayı düşünüyorsun.
Kwa unafikiria kufanya nini sasa?
Madem rest çek
Amesema kwa sababu amekataa kushindwa na ameingia kwenye huu mpambano, basi nitamchezea michezo mpaka mwenyewe atashangaa.
vazgeçmiyor.
Yaani mpaka aweze kuachana na Ali, atabaki na mimi. Aisee, dada anataka kurudi kwa Ali, ataweza kweli?
Bak. Eğer
Okay, tunarudi upande wa pili ambako yuko Mr. Lover, Bwana Pilot, kaka Jambazi.
beni bana vermeyecekse
Başka bir plan yapmam
Amesema babako kama anaendelea kutusumbua sumbua inabidi tufanye mpango mwingine. Yaani nitakuiba kutoka kwake.
lazım.
Nasıl bir duygu geçişi?
Hebu acha hayo mawazo basi. Mawazo yanatoka wapi tena?
Ben geçiş yok.
Kama mawazo yanatoka kwangu kwa sababu mnanichelewesha.
Of
Pilot, umeelewa vibaya.
Yani romantik beyaz atlı bir prensken.
Wewe ni kama vile prince wa kifalme ambaye upo katika farasi mweupe.
Haksız mıyım güzel Haksız mıyım?
Huna sababu ya kuwa na haraka. Sasa mimi hapa tatizo langu nini?
Bana aylardır gel isteyeceğim.
Babako alisema nije kukuchumbia.
Vazgeçiyor.
Mara muda mwingine hataki, anabadilisha mawazo kila wakati. Hapana Pilot.
İncileriniz mi dökülecek beklerken?
Tuwe tu mvumilivu, usubirie.
Olunca
Utakuja kuelewa pindi utakapokuwa baba wa mtoto.
Mı dedi.
Kwa hiyo tutapata mtoto wa kike, si ndio eh?
Allah söyletti Allah. Ha?
Si ndio hivyo ulivyosema? Basi Mwenyezi Mungu abariki kweli. Lini sasa itakuwa hivyo?
Nasıl olurum?
Nije kuwa baba. Mimi sijasema hivyo bwana.
sen nereye demiyorum.
Nimetoa tu mfano.
Diyorsun ki, hı?
Ulikuwa na maana gani za kusema hivyo?
Ya ben
Nimesema tu kwamba inawezekana tukapata mtoto wa kike katika nyumba, ni kauli tu ambazo huwa tunazitoaga.
seni beklemen lazım. Anla biraz sen de adamı.
O da beni anlasın.
Basi na naomba unielewe.
Şunu diyorum.
Mimi nakupenda.
Seviyorum.
Ninakupenda sana.
Hı?
Basi bwana, nyumbani huku kuna ugeni. Kuna familia imekuja kuleta barua ya uchumba, imekuja kutoa uchumba kwa Duygu. Kuna mzee huyo yuko na mwanae kavaa suti nyeupe, yani kama daktari hivi. Anatabasamu tu muda wote.
İlhancığım.
Mambo yanaendeleaje bwana mzee Ilhani? Ni rafiki yake wa zamani huyo.
Bir arada gibi maşallah.
Naona familia iko vizuri mashallah.
Tabii, tabii.
Kama iko vizuri tunashukuru, iko vizuri, iko vizuri.
Ne yapıyorsun Cevher hala?
Vipi unaendelea mambo yako yale ya vitu vyeupe?
Başbağı o pazarından oğlum
Ambia mzee Ilhani bwana, tushakuwa wazee saizi, nimemwachia Zeki. Zeki ndo ambaye anashughulikia kila kitu. Basi Zeki anacheka tu muda wote, bwana Baniani huyo na nywele zake. Mama yake katupia gold kila sehemu eh.
İşler yolunda.
Anaambia jamani, mambo yaende vizuri kama vile Mungu anavyotaka.
Mürvetini
Itakuwa vizuri sana kama tutapata wajukuu. Bwana Zeki anataka kumuoa Duygu.
emekli olup torun sevme zamanı geldi İlhan.
Huu ni muda wa kucheza na wajukuu bwana Ilhani. Tushazeeka saizi.
sizin
Binti yetu yuko wapi lakini?
İlhan amca?
Mjomba Ilhani, Duygu si atakuja lakini?
Değil mi?
Atakuja. Mimi asije, atakuja tu wala usihofu. Basi vizuri. Hey, Baniani na tabasamu.
gelsin de
Anaweka vizuri. Haitwi Baniani jamani, jina lake anaitwa Zeki. Mimi nimeshangaa sijui kwa nini hata namuita Baniani.
Aslında ben size kahve yapayım dedim ama.
Basi tukuandalieni kahawa. Akasema hapana, tutakunywa kahawa ambayo atatuandalia binti yetu bwana. Yaani mkwe wanamaanisha. Bila shaka tutasubiria kahawa ya Duygu. Hey, mama naona hapa leo tumelikologa hapa. Akija pale sijui itakuwaje.
Geleyim o zaman.
Basi ngoja nikaandae hata chai.
zahmet olacak.
Ilibidi atoke aende akaandae chai kwa ajili ya wageni. Nakwambia Baniani muda wote anapaka mafuta nywele zake zimelemete, akija Duygu apagawe, avurugwe.
Mutfak.
Müsaade sizin İlhancığım.
Basi ilibidi aende jikoni, walitoka kiaina pale.
Ay deli olacağım.
Si mbona tena kavya nachanganyikiwa hivi?
Bunlar Allah aşkına.
Tutawaambia nini sasa? Tuambie kuhusu nini?
Bunlar besbelli Duygu niye gelmiş?
Una maana gani? Wamekuja hapa kumchumbia Duygu. Wanamsubiria Duygu wa nini sasa?
Açık seçik bir şey yok.
Mambo yapo kama hivyo bwana.
Gelmiştir.
Hayır efendim, hiç de bana öyle gelmedi.
Huoni jinsi walivyokuja, wamekuja na maua, wamekuja sijui nini.
Diyorum
Unajua lengo lao ni nini?
bu tabii yıllar sonra bir karşılaştık bunlarla.
Wewe umeona mwenyewe pale.
Arkadaş oldu çocuğa.
Lakini Duygu hawezi kumkubali huyu kwa sababu yuko na pilot. Akamwambia hebu elewa, sikiliza kwanza. Nisikilize. Acha kuongea kwa nguvu watasikia.
Duyarlar.
Wache wasikie tu bwana. Bwana Baniani na wazazi wake wanatabasamu tu muda wote.
Duyguyla pilota alışveriş.
Akaambia Duygu ameenda shopping na pilot na watakuja pamoja hapa, itakuwaje?
Görürse böyle çiçek.
Tutamwambia nini pilot akiona maua yale na vitu hivyo?
Var ya.
Akaambia sikiliza, unamwogopa pilot?
Tam. Hayır.
Mimi simwogopi pilot.
Kural şudur Meral.
Kwa nyumba yangu hakuna mtu akunipangia sheria.
İster.
Na iko hivi, msichana mmoja atafuatwa na wanaume 1000 na mmoja tunampa tawini. Full stop. Hakuna haja ya kumwogopa pilot hapa. Mimi ndo ambaye baba wa mtoto. Basi upande wa pili huku Ali akiwa yuko na Sevda wakiwa wanakula, lakini upande wa pili kuna jamaa anamwangalia kweli kweli Ali, anamwangalia Sevda. Yaani anawaangalia wote wawili. Sijui ana lengo gani, sijui anamtamani Sevda.
Dondurabilsem.
Anasema natamani kama vile hii moment isiweze kuisha. Yaani nyakati hizi ziendelee siku zote.
Ne oldu ki?
Nini kimetokea lakini?
Çünkü baksana böyle
Nini? Napenda tukae hivi, yani kama tunatazamana hivi.
yine beraberiz.
Tumekaa pamoja hatimaye. Yaani
Yeniden bir araya gelebileceğimizi hiç düşün.
mimi sikutegemea kama ipo siku tutakuja kukaa pamoja tena. Yaani najua kila kitu kimeshaisha.
Bana böyle tekrardan aşkla bakabileceğini.
Lakini leo unaniangalia tena kwa upendo.
Basi alimshika mkono kumfariji kwamba we are together.
Hepsi
Aliambia kila kitu kimepita.
düşünme artık lütfen.
Acha kufikiria mambo ambayo yameshapita. Basi mahaba fulani hivi, mahaba mubashara.
Düşünmeden edemiyorum ki. Sanki yine böyle seni benim elimden alacaklarmış gibi.
Nisingependa uweze kuchukuliwa tena kwangu. Yaani natamani tuendelee kubaki siku zote.
Her saniyemizi doya doya yaşamak istiyorum.
Natamani endelee kuishi na wewe siku zote ambazo zimebakia. Lisije likatokea jambo lingine lolote la kututenganisha.
Yaşayacağız.
Anamwambia kila kitu kitakuwa.
Ben hep seninle birlikte olacağım.
Mimi nitakuwa na wewe siku zote, milele, daima.
Derdim senin o güzel yüzünü güldürmek olacak.
Tatizo langu litakuwa ni moja tu, kukufanya wewe uweze kutabasamu
Olacağız. Mutlu ol.
hadi mwisho wa maisha yetu. Tutakuwa ni watu wenye furaha.
Her an o kadar
Mimi nina furaha sana. Kila sekunde ninapokuwa karibu na wewe, basi nakuwa mtu mwenye furaha ndani ya moyo wangu.
mutluyum Ali'm.
Nina furaha sana kuwa na wewe Ali. Na basi sawa, tulikuwa na njaa eh?
Açtın sen.
Basi tule.
Yedim yedim.
Kula kula basi. Basi wakawa nakula mikate ile ambayo ndani yake imewekwa samaki. Yaani kama vile baga fulani hivi.
Balık ekmek.
Hii ni tamu sana ise. Yaani samaki kwa ndani ya mkate. Lakini Ali kila akimwangalia jamaa, anamwangalia na anarudisha shingo. Alafu anazugazuga kushika vitu vingine. Ali ameshamuona, hatujui ana lengo gani, ana kitu gani. Basi tunakuja moja kwa moja hadi gerezani ambako yuko bwana Uygar. Na Mr. Kutbele amekuja kumtembelea mtu wake. Zimeshapita siku nyingi sana tangu akae huku. Alimwangalia, kimetokea nini tena?
Oldu Oldu.
Naona umevimba vimba. Anaambia unachokiona hiki hakuna haja kuuliza.
Bitirdiler beni burada.
Mimi hapa naharibika.
Müdürle konuşmuştuk.
Kivipi?
Cezaevi yönetimi değil.
Naadhibiwa kwangu hapa ni adhabu.
Ha.
Sasa tulishaongea na utawala usikufanya chochote, imekuwaje? Amesema ni wafungwa.
Mahkumlara bir şey yok.
Amesema kama ni wafungwa sisi hatuna njia ya kuwadhibiti.
Adı üzerinde.
Au pambana nao tu bwana.
Mahkum.
Kurt Bey.
Mr. Kutbey, muda umeshapita sana.
Geçti. Çıkart beni buradan.
Naomba unitoe hapa.
Sabret dedim.
Uliniambia nivumilie, nikavumilia.
Sabredeceğim.
Nivumilie hadi lini sasa? Nimeshachoka.
Bunu söylemek için mi çağırdın?
Kwa hiyo umeniita hapa ili useme hilo?
Görmüyor musun? Ne yap?
Nitakufa hivi karibuni. Naomba unitoe hapa kwa njia yoyote ile.
Uygar.
Akamwambia usizidishe Uygar.
Sensin.
Wala usizidishe Mr. Kutbey.
Mahkeme günü geldi.
Ninachokwambia ndo hivyo.
Hala ben bu delikten
Siku ya mahakama inafika inapita, lakini sitoki hapa kwa nini? Nikamwambia tulia, sina haja ya kutulia.
çıkamam. Bir gün bile
Siwezi kusubiria tena.
ya anlaşmamızın şartından çıkartır
Siwezi kusubiria hata siku moja. Inatakiwa ukubaliane na mimi. Au Ali atajua kila kitu.
ya da Ali dediğim her
Nahitaji kutoka hapa. Sihitaji kuendelea kubaki tena hapa. Kwa hiyo amempa siku aweze kutoka. Na chagua, namwambia lipo kwako. Aidha Ali ajue kila kitu ama mimi niendelee kubaki hapa. Msimamizi. Kisha aliweza kutoka.
Beni şu Uygar'ın elinde oyuncak ettiniz.
Alimwambia kwa sababu ya Uygar mambo yataenda tofauti.
Nereye gizledi?
Olabilecek her yere baktık efendim.
Na kwanza hamjapata document yoyote, hatujapata, tumetafuta kila sehemu,
Ne var?
Uygar duyamam.
hata Sapu mwenyewe hana. Siwezi kuendelea kubaki kumwacha Uygar hapa kwa sababu mambo yatakuwa tofauti.
Ya
Vipi kuhusu Ali?
Gerçekleri öğrenin.
Amesema ni vyema tukamtafuta mtu yeyote Ali aweze kumuhisi kwamba ndio sababu ya kutoka kwa Uygar kuliko kuendelea kumwacha hapa Uygar kwa sababu aweza mambo yakaharibika.
Aslında serbest kalma.
Basi huku jamaa anazidi kumwangalia tu.
Geldik değil mi?
Sijui lengo lake ni nini.
İzinli günüme denk gelmesi de çok iyi olmadı mı?
sen şöyle gel.
Akamwambia hivi Sevda unaweza kusogea pembeni?
Gel gel. Gel.
Hebu sogea hivi.
Tamam.
Alisi pekee jamaa anamwangalia sana Sevda. Ilibidi ampe mgongo. Tuone kama ataendelea kuangalia tena. Akiangalia tena hapo kuna jamaa ambaye atakuwa anatafuta. Lakini jamaa bado anaangalia. Anasema huyu kuna jambo anaitaka.
Yok ya.
Hebu nisubirie kwanza hapa. Ilibidi aende akamfuate.
Kim kaşınıyor ya?
Nini tena?
Gel.
Alichukua na kumkusanya vizuri.
Saattir. Ben size bakıyorum.
Akamwambia wewe kwa nini unaniangalia muda mrefu hivi? Shida nini? Ali?
Ne yapıyorsun?
Nini kinafanya tena?
Sen
Wewe si Ali Horgur?
Alimuuliza.
Ben. Yurttan.
Mimi ni Melki.
Hatırladın mı?
Tulikuwa kwenye marazi yote kule kwenye kituo cha kulea watoto yatima, umenikumbuka?
Çiroz.
Basi na hapo tunakamilisha sehemu ya 193 ya Love and Secret. Twende katika sehemu ya 194 kuweza kujua nini ambacho kinaenda kutokea. Huyu ni nani na anataka nini kwa Ali? Je, ni rafiki yake ama ni mtu mwingine tu anataka kuja kuharibu mipango?
Değil mi bu yolun sonu uçurumlar? Kolay değil ki bu. Dolunca gözlere yaşlar, zaman gelir.